Amanheceu e eu sozinho aqui no bar, saudade da morena. Coração doeu, mandei mensagem, eu te amo, respondeu que pena.
Vile
Pena mesmo que você não está aqui do meu lado.
mazungumzo na wewe.
Pena mesmo que você não sabe na garupa meu cavalo.
Abe?
Eu lembro quando a gente se conheceu, tinha casa, fazenda, nem dinheiro.
Sikiza mke wangu.
De patas faz pra casar com você, ele falou que só aceitava vaqueiro.
Niko very serious. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Vem, amor, e vem com seu vaqueiro.
Na naomba usichukulie kama utani kwa sababu niko very serious.
Ah, sawa, hamna shida.
Sijui wanaume wenzangu kwenye ndoa zao wanaombaje. Ila mimi niko serious mke wangu, nataka niweke uhalisia tu kile ambacho mimi nakihitaji. Mke wangu, nataka unipeleke Buza kwa Mpalange.
Mume wangu umeongeaje hapo? Yaani ni eh?
Okay, labda nazunguka zunguka sana. Nataka unipeleke Sodoma na Gomora.
Sure, yani mume wangu nikupeleke kwa Mpalange?
Tusigombane mke wangu. Mimi niko serious. Na usione kama naongea ujinga au sitaki au nakutania. Kama hauko tayari hilo jambo kunionyesha au kunifanyia, nataka uondoke kwenu.
Hapana mume wangu. Siwezi kuondoka na pia siwezi kufanya hicho kitu ambacho nahitaji mimi nifanye. In short, mimi sijawahi kufanya hivyo, sijawahi mimi.
Kwenda zako, sitaki ujinga wewe. Wai ndio nini? Mimi napata wapi? Nimeoa na kio nipate kwenye ndoa yangu. Ujinga sitaki. Kama uko tayari nikukuta hapa nyumbani. Kama uko tayari uondoke kwenu. Mabegi na talaka itakufuata huko kwenu.
Sijawahi kufanya hicho kitu. Na kwa nini mume wangu kila siku anang'ang'ania hivyo, anang'ang'ania hivyo? Au na wasiwasi na huko anapokaaga? Au kwenye vikundi kundi vyao hivyo? Maana mume wangu yani tokea nipo kwenye ndoa imefika sekta fulani yani anabadilika badilika. Hivi wanaume sasa hivi wapoje Mungu wangu? Nifanye nini mimi? Ndoa yangu naipenda ila siwezi mimi hapana.
Kangu. Kangu.
Mm. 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 Mm.
Nataka niende Buza.
Buza. Nenda.
Uende au? Nenda.
Niende.
Nenda.
Nataka kwa Mpalange.
Kwa Mpalange?
Kwani wewe lini? Tangu asubuhi tumeongea. Kama hutaki kunipa uondoke kwenu.
Hivi mume wangu, hivi mume wangu, hivi kwa unajua unapo sahihi kweli? Hapana mume wangu, mimi siwezi kufanya hivyo kweli. Hapana, siwezi. Siwezi.
Nimekwambia tangu asubuhi, kama hutaki kutoka Mpalange uondoke, au kama unatoa usubiri. Sasa huku mpaka sasa hivi maana uko tayari. Usinitie mambo ya kisenge. Haya mambo mimi nipata wapi? Kila mtu aliyeoa na siri zake kwenye familia yake. Mimi nataka haki yangu.
Hapana, nimechoka, sitaki, sitaki. Basi leta simu napigia wazazi. Niwaulize labda.
Waulize nini?
Niwaulize nini kuhusu nini uelewe au niwaulize basi kama labda kama kuna wengine huko washawahi kufanya hivyo inakuwa sahihi kwenye ndoa.
Nataka kushirikisha wazazi.
Ndio, leta simu kwanza nigee simu.
Ah, basi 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 basi. Sio mambo ya kuuliza wazazi.
Amanheceu e eu sozinho aqui no bar, saudade da morena. Coração doeu, mandei mensagem, eu te amo, respondeu que pena. Que pena mesmo que você não está aqui do meu lado. Pena mesmo que você não sabe na garupa do meu cavalo. Eu lembro.
Wewe, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Nini?
Sisi mkubwa, pumbavu. Unakojoa?
Mkojo?
Pumbavu.
Yaani mimi nijikojolee sio unanipiga sasa mimi sijajikojolea ila mimi hapana.
Nini? Nini? Nini?
So mimi mume wangu mimi siwezi kufanya hivyo mimi kweli.
We
Hapana.
msenge tu.
Hapana, so mimi bana mume wangu mimi siwezi kufanya hivyo mimi. Hapana mimi.
Huyu nani? Anakojoa nani? Kwa kama sio wewe maana ni mimi. Tumelala ngapi hapa ndani? Unanitia aibu. Mimi nilijua ni mama mtu mwenye akili timamu, kumbe unaleta mambo ya kisenge hivi.
Hapana mume wangu.
Toka, toka nenda kwenu.
So hivyo, so hivyo mume wangu, so hivyo, so hivyo mume wangu.
Toka nenda kwenu.
Mimi siwezi kukojoa mimi kitandani. So mimi kweli.
Nitakuua. Tena nilijua tu wazazi wako walivyoniozesha kwa bei nyepesi kabisa, nilijua wananipa darasa.
So hivyo mimi mume wangu.
Hebu toka nje. Toka nje. Beba vitu vyako ondoka kwenu.
Hapana mume wangu. Mume wangu hapana.
Sitaki kurudia. Ondoka. Sitaki kukaa na mtu kikojozi mimi. Toka ndani hapa.
Sijakujua mimi. Sijakujua mimi natoka basi sijakujua mimi.
Toka.
Sasa hivi usiku mume wangu mimi naenda wapi? Mimi naenda wapi mimi?
Nina akili timamu.
Hapana mume wangu, nisamehe mimi, nisamehe mimi sijakujua ila.
Saa 11 asubuhi unafika kwenu kwa usalama. Kwani unakojoa mimi?
Hapana mume wangu, basi natoka.
Ndio kuingia Telegram kusearch Bebe za Tabata.
Kulikoni asubuhi asubuhi mke na wewe mke wa mtu?
Yaani mama we acha tu. Yaani ndo kama unavyoona, mimi ndo nimerudi mama.
Umerudi?
Ndio nimerudi.
Sababu nini? Sikiliza, mimi siwezi kukupokea. Wewe ni mke wa mtu. Bila talaka hapa huwezi kukaa. Uende nyumbani kwenu ulikotoka kwa mume wako.
Ila mume wangu sasa mama mimi nitafanyeje? Mwanamume mwenyewe kanitimua, kaniambia kwamba mimi nirudi. Na yeye mwenyewe yupo njiani analeta talaka yangu.
Tukiambiwa tumekuficha huku na wewe mke wa mtu, pengine umelala kwa mwanaume mwingine.
Mama, ndoa ni ngumu. Ndoa mtihani mama. Vitu anavyotaka yule mwanamume ni laana. Laana mama.
Haya mume wangu, ili jambo la mtoto unalionaje?
Nasikia jambo la talaka hapa. Nataka nieleweshe vizuri. Talaka ya nini?
Eti mwanao mume wake analeta talaka, kashaachika huyo.
Na mazungumzo yenu naona kama ni mazito hivi kidogo. Mama Shamsa, ni nini? Mbonga kinakaupaka nielewe shida ni nini mpaka mwanao anakuja asubuhi asubuhi? Au nyamaza, tueleze wewe mwenyewe shida ni nini mpaka unakuja asubuhi asubuhi kwenye majumba yetu, wakati tayari wewe ni mke wa mtu, umeshaolewa, hapo unatakiwa uishi kwa mume wako huku ukimpeti peti, ukimwonyesha mahaba ya asubuhi.
Mama, ni jambo la aibu. Sidhani kama baba ashawahi kukuomba kitu kama hicho au ashawahi kukufanyia hivyo. Anasubutu mume wangu mimi kunifanyia hivyo. Naongea kwa sababu mimi roho inaniuma. Mama.
Sasa unalia tu, unashindwa kuongea. Mama Witi naye labda kuna chochote ameshakuguzia. Anatoa machozi mtoto kama amesikita pilipili kwenye mashavu. Mnamchanganya wote, mnanivuruga kabisa kwenye moyo wangu, mtima hauko sawa. Hebu mpigie simu yako na salio, mtwangie huyo mkwe tuweze kusikia shida ni nini, ili tujue tunatatua vipi tatizo, kwa sababu haya mambo ya kukaa na mke wa mtu unaweza ukaja ukaambiwa wewe ulikuwa unanizunguka, wewe ni baba tu, lakini ni baba na mababa. Mpigie simu.
Halo baba.
Hello sweetheart. Ha!
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Hello. Samahani mama. Niko na jambo fulani kidogo hivi mwana nataka nizungumze. Unajua dunia hii inazunguka, dunia ni ndogo sana. Sasa kuna kama msemo fulani hivi Waswahili wanasema ukipenda boga unapenda na ua lake. Ya Sasa mwanao nini? Yaani nafanya kama wewe ndio boga, afu mwanao ndio ua. Sasa mimi kikweli tayari nilikuwa nishalipenda ua. Ila nikimwangalia mwanao hivi yani naona kama hajachezwa unyago. Bila shaka hajachezwa unyago eh?
Sasa mwanangu ulikuwa unasemaje kwanza?
Sawa, anachotaka kusema mama ni kwamba mwanao ndani hamna kitu. Sasa nikiangalia wewe, najua ni mkongwe, mtu wa zamani, unajua mambo mengi. Kwa hiyo mimi nakupenda sana mama, yani nimekuelewa sana. Nataka kama ikiwezekana unipatie hiyo nafasi yani. Yani nashangaa tu nilijichanganya kwa kumuoa mwanao kabla yako.
Una heshima wewe mtoto. Wewe ni mkwe wangu, alafu una kazi ya kuniambia maneno mabaya. Eh? Kwa nini unaongea maneno mabaya kwangu? Eh? Bila shaka hapo sasa hivi umelewa pombe. Sasa hata kama kesho ukiamka pombe zako zimeisha, usije ukakumbuka yale uliyoongea. Unaenda wapi baba, unaenda wapi?
Unasemaje? Ha?
Baba vipi? Mbona mbio mbio? Na tulikuwa tunaenda shambani.
Sikiliza mwanangu Shamsa, wewe niache, rudi nyumbani kapumzike. Nataka niende Dar es Salaam nikamkamate kabisa, nimfyatue koromelo lake, nitoe hata viungo, nifanye organ transplant, nikauza hata figo zake.
Unanichekesha? Yaani wewe mbio zako tafika da nauli hujabeba.
Na kwani Dar es Salaam mbali, unanichukulia poa. Nikifika kule namfyatua wewe shemeji yako tumbavu kabisa.
Unategemea mbio zako. Tumia akili. Beba nauli, nenda mjini. Kasababisha unachokitaka. So unaenda kambulula. Unazeeka vibaya na kurupuka tu.
Sasa ika vibaya nini na wewe tumbavu, nyamaza. Neno mabaya mabaya ya ovyo suna yapata wapi? Mama yako amefika huyu hapa na dada yako. Pumbavu, umenichelewesha kwenda na spidi yangu, ningekuwa nishafika hata Mpakala. Turudi nyumbani kwanza. Tatili kifamilia. Huyu mpu lazima nimfanyizie za kwake, size yake kabisa, nikufyatua koromero kama lambo kwenye lambo 4, unakamata hapa, unavuta, unang'oa, unahakikisha kwamba shetani rudi tunakwenda na Yesu. Watu wanaimba parapanda. Na kuangalia unanikazia macho bila shaka una kajambo ndio ukaongea. Full stop. Ile scenario ya jana ya mimi kukurupuka na panga mpaka mtoto anafuatilia, anaanza kuona babake ni mkatili. Ni kweli sijapenda, hujanijengea kabisa katika mifumo ambayo mimi nataka. Lile swala la yule mkwe kukuita, alikuita hani sijui mabuba, sijapenda. Nimemind kwenye moyo wangu mambo yako sawa.
Una uhakika na wewe unaongea mume wangu? Kama kweli mimi naweza nikatembea na wewe mkwe wangu?
Watu wengine hatazami hata sura. Wewe mtu sura ina makunyanzi, umeshaanza kuchakaa. Wewe ni size yangu tu, unatakiwa ubaki peke yako kwa kwangu peke yangu. Unaenda kwanza kuchepuka na mkwe.
Siwezi kutembea na mkwe wangu kwa sababu ninakupenda. Kuna mengi sijakwambia tu. Yule mkwe wangu alishawahi hata kunitongoza mimi.
Ha!
Tumbavu kabisa.
Lakini mimi nimekuheshimu na ndio maana nimeficha hiyo siri ili mume wangu usipapalike, maana ile ni mtoto tu. Nilijua ni pombe. Hata ya mtoto anayekaa kila muda analalamika, inawezekana ni kweli anamtesa.
Ona sasa. Nishasema kwenye nyumba yangu au kwenye chumba changu haitakiwi kuwa siri. Tukila mtagaa tumekula tagaa sisi, tukila mlenda tumekula mlenda sisi, na hakuna mtu ambaye atachomoka pembeni kwenda kulambamba sukari akapokea chakula tofauti na sisi. Kwa hiyo kama alikutongoza ukachuna ukakaa kimya, maana yake kuna siri zingine ambazo mnaziandaa kwenye hii nyumba. Nitahakikisha vipi kama yule sio mchepuko? Sio kuta unaniseti hapa. Usongee kitu, ngoja nimuite. Hazina. Wewe witi.
Abe baba.
Kuja mama.
Mtoto umeniweza. Sasa mimi kifupi tu nataka nikuoe. Na kabla sijakuoa lazima nikwambie ukweli mpenzi. Maana sisi tunaingia kwenye ndoa alafu yanaanza kuniambia hivi. Yaani performance yako nimependa kwa vizuri. Hivyo kama mpenzi wangu lazima nikwambie kuna kitu cha ziada ambacho kinahitajika ili tutakapoingia kwenye mapenzi usije kuanza kulalamika.
Ni kitu gani?
Ni kitu cha kawaida tu, sijui utakipokeaje, lakini cha kawaida tu kwenye ndoa kila
Abe baba.
Kuna mambo hayako sawa hapo. Mimi na mama yako. Mama yako anachepuka na mume wako. Unalithibitisha hilo jambo?
Hapana baba. Kwa hilo mimi napinga. Cha kwanza mimi mume wangu namjua vizuri, yani vizuri mno. Mume wangu mimi yani ni mtu wa ovyo ovyo. Nipo kwenye ndoa naye lakini navumilia mengi tu babangu. Yaani baba yule mambo yake yani. Haki ya Mungu sio niongelee. Yaani niongelee yani mambo yake yeye anayotaka yeye yani ndani mkiwa ndani hivi akiona watu nje hivi mwenzako ndo anafurahi mambo ya Sodoma na Gomora. Ndo anataka yeye. Kweli?
Sasa mume wako naye amekuwa mshenzi. Yaani anaomba mpaka mambo ya Sodoma na Gomora. Anataka dunia ichomwe hii. Hii dunia ya Mama Samia. Jinsi anavyoipamba vizuri reli ya kati, zile treni za umeme. Halafu kuna watu wanataka tena ichomwe hii tuanze upya. Sikiliza. Mimi nitampigia simu mamake. Kuna. Nitamfuata mamake nikaongee naye kinagobaga.
Lakini mume wangu, unapoenda kule kwa huyo mamake, usiende ukiwa na ghadhabu, utakuja kuzoa mengine.
Shida nini? Mbona unizuia kwenye njia? Shida nini? Shimpulwe. Mbona nikazia macho?
Mzee, unaenda wapi? Cha kwanza ya jana umekumbuka, umebeba hela, moyo umeushusha, uko vizuri leo. So ulete mkaa jana
We, sikiliza. Acha kunizuia zuia wala kuniwekea defending seko. Nibaki hapa nyumbani. Nishamalizana na mama yako. Naenda town. Nilichokuambia jana ndio naenda kumfanya hicho leo. Hey, get away. Yule mkwe, kile kitu ambacho naenda kumfanya ni kama zile story nilizokupa jana. Naenda kumfanya kama Jet Li au Bruce Lee. Unazijua zile. Najua unaniaminia mwanangu, mimi ndio mtaalamu wa karate wa zamani.
makubwa.
Sikiliza. Nauli nishabeba, nishantaa. Kwa hiyo swala la nauli sijui wasiwasi, don't worry, I'm going there to make them behave as a gentleman.
See you again.
Ndoa ina siri zake.
Unajua mimi nina matatizo ya moyo, kwa hiyo unaweza ukaniambia jambo likawa baya sana likaniumiza moyo, likawa zuri sana likaniumiza moyo. Kwa hiyo naomba uniambie jambo ambalo litakuwa la kawaida saizi.
Sikiliza mpenzi, jambo la kawaida sana ambalo mimi sitegemei kama utalichukulia jambo zito sana au la tofauti sana.
Mpenzi, naomba uache baada ya miezi 2 ndio niambie.
Miezi miwili. Miezi miwili kama ndoa si nimeshajichomeka chala magarasa. Mimi lazima nikwambie leo, ikishindikana leo tu, labda kesho. Swala la kuvumilia miezi miwili mimi nakuwa inshallah magarasa.
Hapana, miezi 2 sio mingi.
Kesho tunapoenda kuingia kwenye mahusiano serious ya ndoa, hatuwezi kuwa tuna nusu nusu vitu fulani vingine hatukwambii. Mimi lazima nikwambie mapema ili ujue kabisa unaingia kwenye ndoa na mtu gani au aina gani anataka nini.
Karibu.
Asante.
Karibu Mzee Bushiri, karibu.
Asante za hapa.
Salama tuvipi hali? Karibu kae.
Nikae wapi sasa ni?
Kigoda siko kigoda kio kisturi kiapa. Popo unaisikia hapa kwako.
Mke na wewe ukisema karibu utakuwa unafanya action, kama ni story unasogeza, kama ni sofa pia unaniambia hapa.
Una mambo ya kizamani wewe. Haya, karibu. Hapo kivile. Haya.
Hapa sasa umeipamba kabisa. Umesema karibu hapo, umeonyesha heshima yenyewe, umesogeza vitu.
Mzee Bushiri. Haya. Za siku nyingi.
Salama za hapa nyumbani.
Namshukuru Mungu. Karibu.
Sasa mimi nimekuja na mambo ya msingi ambayo nataka niongee na wewe tuyamalize kiupaka mpaka. Sawa. Sasa unajua haya mambo bwana ni kama tunahusika vile, lakini kuna muda hatuhusiki sana kwa sababu sisi ni watu wa pembeni. Ila sasa nataka niwe serious kwa sababu haya mambo kama ni ubaya bwela tu. Unajua wewe malezi uliomlea mwanao imekuwa ni ya kishenzi, ya kitumbavu, kwa sababu mwanao ana mambo ya ajabu. Nao nimemwozesha mwanangu, amemchukua kabisa, ameenda naye, tumeridhika kwa raha na amani, amemtoa hapo kijijini, ameenda naye huko town. Hili jambo lililojitokeza I cannot tolerate. Amefika hatua sasa hivi ameona ngoma imeshakuwa tamu kwa upande wake, ameamua kuonja na ngoma zingine.
Mzee Bushiri, yaani kama unanifumba. Kuna jambo unanifumba fumba, yeye sijakuelewa, yeye sikuelewi ujue.
Mwanao anamtaka mke wangu,
Unasemaje?
ameoa mwanangu, alafu bado anamtaka tena mke wangu. Tukiacha hayo yote, bado kuna jambo lingine la ziada ambalo analitaka. Anataka mambo ya Sodoma na Gomora. Hiyo laana hiyo, inawezekana ni ukoo wenu na mambo haya shenzi.
Mzee Bushiri, mbona mwanangu hajakuwa na tabia hii eh? Au mboga unaniletea jamani, hivi kweli mwanangu? Hilo mimi namkatalia, namkatalia mimi mwanangu Baisa, namkatalia.
Usije hivyo, usije hivyo. Kama mtu kafanya hivyo, ibidi uje kwa taratibu uje kunieleza mimi nielewe tufanyeje. Kwa nini hivi? Hivi mimi siwezi kukubali. Baisa mimi mwanangu. Nimemlea katika mataratibu, katika mashauri yote ya dini. Uko hapa. Hadi tukakubali mwanao na mwanangu waoane ili mradi tujenge udugu. Leo unakuja kuniambia mwanangu kafikia hatua hiyo?
Nachoongea na uhakika 100% kwa sababu tumempigia simu, tumemweka loudspeaker mbele ya familia yote, anamwita mke wangu hani. Hai, moyo unachoma kwa lile neno nilipolisikia, nikasikia kama sha kamoyo kamepitishwa shoka. Hakika huyu mtoto amelaaniwa au amejifunza vitu vibaya kutoka kwenye ukoo wake.
Siwezi kukuamini. Upande siwezi kukuamini Zebushi. Siwezi kukuamini upande. Hey!
Utachukua siku nzima kupishana na watu ambao pia hata nyinyi wenyewe inawezekana hamjui kinagaubaga kiuhalisia kwa sababu hamjakuwepo kwenye hiyo loudspeaker. Twende huko mjini tukazungumze naye tumalize kikao cha kifamilia cha uhalisia kabisa, ila usije ukanizuia kabisa, nataka tufanye kitu kibaya kule mjini.
Swala kumfuata shingo hakuna. Ile twende tukaongee, tuyamalize tu, twende. Kama mimi tuondoke. Afikiri mimi na nini? Kaondoke. Ngoja.
Sikia mpenzi wangu, na usikize kwa makini Tina. Jana nimekuvumilia tu, ila unachotakiwa kutambua mpenzi wako na hasira sana. Swala la kuniambia nikwambie baada ya miezi miwili, kwangu mimi binafsi naona ni utovu wa nidhamu. Lazima nikwambie leo kama nilivyosisitiza jana. Sikia Tina, mimi bwana, kitu ninachokipenda kwenye mapenzi ni Sodoma na Gomora.
Ha? Chuma kimeenda.
Baisa.
Nani tena?
Baisa.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Baisa.
Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda.
Baisa.
Hii imeenda.
Kumbe uko nani humo?
Shikamoo mama. Baba mkwe. Kuna nini?
Ugeni wako huu. Kati kwa story tumekaa hapo wewe kusikia ugeni wako tutulia.
Ngoja nibadilishe nguo. Kwanza kabisa nipumue, kwa sababu mambo ambayo naenda kuzungumza ni aibu. Umetia aibu ukoo wako, kama mmejaa laana. Toka kugombana na mama yako hapo kwa kumwambia maneno kama hayo, ila nisiloteti sana. Wewe umemtimua mke wako kwa sababu moja, Umeomba Sodoma na Gomora. Usishike kichwa kuonesha kwamba hii aibu unaitambua vizuri.
Msubiri kwa mwenye ajibu, kwa sababu unamuuliza au unamhukumu.
Sasa wewe mama yake na unataka kuchombeza neno hapo, wewe subiri tu aseme ndio au hapana. Halafu kingine mama yake mke wako ambaye yeye ni mwanangu, umemtongoza kwenye simu, umempigia, umeanza kumwambia mambo ya kishenzi na kitumbafu, halafu alikuwa amekuweka na speaker. Tumekusikia wewe ni mshenzi. Nje ya yote umekiuka utaratibu, umemfukuza mwanamke bila kumpa talaka. Na kama ilikuwa ni kikao cha kuzungumza, ungetuita, ungetupigia simu. Tumbafu, una la kujitetea.
Kwanza kabisa nitangulize samahani kwenye yote yaliyotokea. Mama yangu hapa pole, umetoka kijijini huko umekuja mpaka huku sababu yangu. Baba yangu hapa mkwe, samahani sana, nimewasumbua kokote mlikotoka kwa sababu tu ya vitu ambavyo vimetokea. Kuna nidhamu kubwa ambayo nimeweza kuonyesha kwenu. Na mke wangu hapa, naomba tu nisamehe yaliyotokea yametokea. Hivyo nitaomba tu mtarudi nyumbani, alafu mimi nitakuja nyumbani kumfuata mke wangu, kwa sababu kuna vitu kidogo haviko sawa, nataka niviweke sawa.
Sasa hapo kamoyo kangu kamekuwa keupe kabisa. Nitegemea alafu ungetusumbua sumbua, ungekatakata kona ukasababisha kama yale tuliyotoka nayo kule nyumbani. Nilikuwa nakompana na mama yako hapa. Kwa kuwa umeomba samahani, haya mambo ya ubaya ubwela yamesha kuwa utopolo. Tumemalizana kwa amani. Kwa hiyo mwanangu, sikiliza, ndoa ni nzuri kuzeeka na yule yule mtu wako uliyetoka naye kwenye ujana, akikuona kasura kamechakaa unamwambia nilikuwa cutie enzi zetu. Kwa hiyo unamkumbusha. Kwa sasa sio utandie kali lingine ukapatilisha mwanaume. Wewe baki tu kwa mume wako hapa, rudi nyumbani, msamehe. Kama atakuwa na dhambi zingine atamuomba Mungu. Mambo ya Sodoma kama hayakuwezekana, manake upo safi, upo clean, Mungu tu atasamehe. Mkwe na wewe unisamehe kama kuna sehemu ni mistake.
Hamna shida. Yamekwisha mwanangu. Yamekwisha mkoa mle mwenzangu, tunashukuru Mungu. Mwanangu, muishi kwa amani eh? Yameisha mwanangu.
Sasa mkwe, tumeshamaliza jukumu, nataka turudi Mkuranga. Hauna kalaki moja hapo katauli.
Baba nawe.
Wewe maokota mbele, hawezi kukosa laki moja.
Kwa vipi unanizuia kuingia ndani mwangu?
Sasa subiri kwanza mke wangu.
Kwani tushamaliza?
Lakini sasa
Niache bwana.
Sasa mama mkwe, unajua haya mambo ya watoto yasije yakatufanya tukawa kama sisi ndio wahusika, tukawa tunavutana tunasigana sigana kama sumaku ya kasi na kusi inavuta, ukizia exchange zina push. Yaani ndio sasa lile swala kama mimi nakuja kunywa mpeke kwako kama unavyouzaka pale nyumbani, nikakuta umemchanganya sumu ya panya.
Umelala umejiachia mwenyewe kama kwako hapa. Wewe.
Hey. Inuka, inuka.
Mtoto ataniangusha hawa jamani, kitu gani tena? Nini tena mwanangu eh?
Wewe mwanangu, nini shida?
Wapi? Wapi?
Kuna nini sasa unasonga kwenye kitanda?
Kuna nini? Ha? Mkwe.
Yupo wapi mtu mwenyewe? Kuna nini kwa nini? Wapi? Ha? Kuna nini?
Mtu.
Mtu?
Mtu kafa pale pale baba, mtu baba pale.
Wewe tulia, tulia, usinitie aibu kwenye huku mbele ya wakwe.
Wapi?
Unaanza mkwe kidogo. Ah, mkwe kidogo mkwe. Wewe na wewe usinitie aibu kwa wakwe. Unaanza kuongea mtu sijui ya maiti amekufa. Wewe unajua mtu aliyekufa. Ushawahi hata kuosha ukatambua huyu mtu ametanja. Eh, na wewe uko wapi? Hapa ndani hakuna mtu. Haya mambo mwanangu yanawezekana kabisa ukawa na malaria ya manjano. Sasa sikiliza mkwe, nenda kamwite mume wake. Hawa wanatakiwa wakapime malaria, watumie kipimo kinaitwa MRDT cha haraka haraka ili agundulike kama hana malaria, maana sio anaona vitu ambavyo havipo.
We Baisa eh! Baisa! Baisa!
Mkwe alishakukompara na wewe, mvivu mvivu, changanya kwa wewe ndio ukamwite.
Wewe na mambo yenyewe haeleweki na we Baisa wewe, njoo kwanza huku.
Sasa mwanangu, mtulize na wewe. Sio unaonga. Wanaona kama nilivyoozesha darasa wakati nimekolea vizuri, nimemaliza mpaka la saba.
Baisa. We Baisa. Hebu njoo ndani kwa mama. Baisa. Muda wote nakuita umekaa tu hapo eh? Hebu tuende kwa ndani ukamwangalia mke wako.
Mama, ndio maana mimi kwa sitaki huyo mwanamke aingie ndani. Sikutaka muingie ndani sababu kuna matatizo ambayo mtakiwa mniachie mimi nihangaikie kwanza.
Sasa kuna nini? Mke wako tu mwenyewe ndio mimi simuelewi.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa Masai alinichapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Kaka, mbona ndani chakula hakuna?
Hapa ni wapi? Kule shuleni nilichapwa kisa Montesi. Alisema mpiga kelele yeye yuko.
Kumba beki zako dogo. Usinizoee. Mimi sio mamako. Mimi sio dadako. Unaniambia chakula hakuna, unataka mimi niingie jikoni? Hao mambo ya kipuzi kabisa, tena uwe makini. Na kuona umepitisha barabara zako shu, umerudi shu, unakuja kuniulizia msosi. Tekea dogo. Alafu una urafiki fulani hivi na maza ambao mimi sipendi. Mimi nachojua bi mkubwa yeye ni wizard witch. Ana fly over usiku. Basi unapokuwa karibu naye utakuja kupewa madude ya ajabu.
Wewe ulikuwa unaongea nini hapo na mdogo wako?
Ah, bi mkubwa.
Mwanangu, jana nilikuona umechoka na masomo, nikakuacha upumzike, lakini leo hii nakuomba upumzike mapema, sababu usiku wa leo tuna safari yetu, tunaondoka.
Sawa mama, haipingwi.
Kachumba kazuri. Ka tofauti na kale kwangu kule Mkuranga. Ingekuwa mimi hata hiyo talaka nisingetai. Natania tu.
Gucci on Gucci on Louis Vuitton. But even with nothing on, bet I made you look, I made you look. My Versace dress.
My hoodie on, bet I made you look. I made you look.
Mke wangu.
Abe mume wangu. Vipi mume wangu?
Nimerudi mama. Choma hapo pango.
Nakuja baba.
Habari ya wewe?
Nzuri.
Nataka nikupa michapo ya huko mjini.
Umekukuta kuzuri.
Mjini kuku bam bam.
Ndio mume wangu.
Yaani mjini kwanza ile tunafika tu, yule kijana akawa tayari amejiandaa kwa lolote. Nikatandika makofi ya shingo 15, akapiga ukuka. Woo!
Makofi tena?
Kwa mwenzangu akasema tulia mkwe, usilete madhara. Nikasema hamna shida. Sasa tukamweleza kosa lake kinagaubaga, jinsi anavyotusaliti. Yaani anataka kumchukua mwanangu amchukue na mke wangu. Akanyosha mikono juu akasema, kwa jina la Baba waliye mbinguni, nakiri makosa yote, nimeshindwa, nimelegea, niko chini ya miguu yako baba mkwe, nililewa sungula, sio wanaita visungula, vipombe vya mjini. Mke wangu kweli nikamsamehe. Sasa kingine kizuri zaidi, akati naondoka akajitwanga faini mwenyewe, akanitandika na milioni hizi 2, akasema hiyo baba mkwe, nenda na usahau kabisa kama niliwahi kukukosea.
Ha! Milioni 2?
Ile milioni 2 nayo nimekuja nayo.
Ah! Hapa sasa tunapiga na vikumbo.
Hiyo milioni 2 hiyo nina mpango kwa pambe. Kila siku tukila buku buku za kununulia majani majani hapa kijijini. Bila shaka mpaka tunafika miaka 100 itakuwa haijaisha.
Ha! Maka 100. Tutakula mpaka mwaka 100, yani miaka 100 tunakulaga hiyo hela milioni 2. Kaka. Hapa tunaongopeana sasa. Kwa kweli hilo ni tatizo.
Hey, Shamsa, nakusikiliza mwanangu. Kwa tumsikilize mtoto.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa Masai alinichapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi?
Kamkubwa kamkubwa.
Yupo shuleni anakula vumbi la chaki.
Kwa blaza.
Maisha yamebadilika, sisemi unafiki.
Vipi mwanangu?
Hapa ni wapi?
Chukua
Hapa ni wapi?
Nakuaje?
Hapa ni wapi?
fresh mdogo wangu, mambo vipi?
Kama kawaida, niambie.
Haipingwi sheria, niambie unasemaje?
Wewe umechelewa kila siku, mimi nakwambiaga. Unashinda nyumbani tu, muda wote uko nyumbani, muda wote uko nyumbani, wauni hawako hivyo.
Oya, na Chelewa wapi?
Basi sikiliza nikupange bro. Ule jamaa yule mwenye mindevu kama wewe unamjua yule jamaa?
Kupa dogo tu wa makini. Mtu mwenye ndevu Tanzania hii ni mimi, wengine wote na manyoya. Kwa hiyo tafadhali rekebisha kauli, sio mwenye madevu, sema mwenye manyoya.
Ah, basi sawa. Wewe ndo una ndevu blaza. Haina shida. Ule blaza ule Mpemba yule kaja juzi, kahamia juzi pale. Yuko na mke wake mmoja hivi mweusi mweusi hivi.
Kwa hiyo
Yule jamaa yule inasemekana ana tabia mbaya kichizi yani. Alafu nasikia anapenda sana mambo ya Sodoma, Sodoma na Gomora yule jamaa.
mambo ya kwenye Biblia yananihusu nini?
Mimi nakuchana afa anambia mambo ya kwenye Biblia. Ule mdogo wako wa kike yupo wapi?
Na wadogo wawili, unaongelea yupi?
Yule mweupe yule mzuri mweupe yule.
Dogo, nataka kuniamsha masimba kubabebeki, nitakutifua nikutinduge nikunyonyoe hizo ndevu nikunyonyoe nikufanye kuku. Unaanza kumsifia mdogo wangu mzuri, una lengo gani?
Ah blaza, blaza samahani bana. Haya basi kausha. Yaishe blaza, aje medali. Simba kidali huyo.
Nitakuzimia sigara.
Ah blaza bwana, ah kidali huyo familia. Fresh basi kausha familia. Yule mrefu yule mkubwa yule mweupe anatoka na mdogo wako yule jamaa. Alafu yule jamaa kaoa. Sasa afu yule jamaa kaoa, angalia sija kamharibu mdogo wako blaza. Mimi nakupangilia yule mshikaji. Na sio sijui lini niliwaona hivi kama vile kamuingiza ndani kwake. Sema sio mbaya. Mimi nishakupangilia mwanangu. Nakupanga hilo tu, wewe mbabe mbabe. Najua tukienda pale mambo fresh na tunamchukua mdogo wetu.
Ngoja kwanza hapo, kama naunganisha doti napata kitu fantastic. Kwa hiyo kama yule jamaa unaongelea kwamba atembea na mdogo wangu, okay, what if is me and you, ungenishauri nini?
Sasa kuna nini tena kubakisha hapo? Naona kabisa mtu ana tabia mbaya. Yule bado tunamkimbia ile ile. Si unajua blaza? Mimi nakubali kinoma wewe, aje medali.
Ah, ushauri wako ni wa kipumbavu na kijinga, ila twende.
Unapigwa.
Wewe nawe mwanangu, nimekumisi kwenda Dar es Salaam na habari njema nataka nikupatie. Siku moja tu nimekwenda mjini, lakini nikasema katoto kangu ka mwisho katakuwa kanyonge, nimewahi kurudi.
We mshua, una uhakika una milioni 2?
Acha ubishi na mzigo upo hapa.
Sio unatupiga maana nakujua wewe.
Shida yako ni hiyo moja, tunapiga stori vizuri, unaanza kuninyali.
Nipe habari za mjini.
Acha ubishi Shamsa, nina milioni 2 keshi nimekuja nayo. Chako amenitwanga ya samani na nilimtapika makofi nikamnyuka na fimbo 30. Akili imemkaa kwenye akili.
Acha uongo, una ubavu wa kupiga mtu. Mimi ndio na siri zako. Hauna nguvu, hauna ubavu.
Shida sasa ndio hiyo, unapenda kujidekeza kisa upo na babako. Tunaongea mambo ya msingi, unaanza kunipisha pisha.
Hebu kaoge, unanuka jasho.
Wewe achana na hayo mambo, wewe sema tu kama unataka bigichi au unataka pipi ya kijiti au tu huko kijijini nikakuletea hata kakuku kadogo dogo kabuku ili uanze nawe kufuga upate mifugo yako.
Mzee wa ovyo.
Hivi mke wangu, Mke mwerevu asiye mpumbavu na mjinga kama wewe anaweza kwenda kwa wazazi wake na kuwaambia kwamba mume wangu anataka nani?
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya tatu.
Hivi mume wangu, mwanamume mwenye akili timamu na anayejielewa, kweli anaweza kumwomba mke wake nani?
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Gucci on Gucci on Louis Vuitton, but even with nothing on,
Alafu mume wangu, ile siku nilivyokuja nikaingia humu ndani, nilimkuta mtu hapa kitandani, mwanamke. Alafu ni ghafla tu sikumuona. Ni yaani hili swali sijui limekaaje.
Mara mwisho kuumwa malaria lini?
Hapana, sijaumwa malaria.
Malaria ikikupanda kichwani unaweza kuwa unaona vitu hauko sawa.
Mume wangu mimi sipo sawa.
I've spent all of the love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I get addicted to a losing game. Oh!
Mama,
Hivi nachokiona naona nikiona mke wangu.
na mimi ninachokiona tunakiona wote ah.
Mvua hamna kitu marado. Juu kweupe kabisa. Lakini mama bado umuhimu wa nini?
Iwe mamea iwe. Nakuti uja mwanangu amba utemkoma. Ni ana kuti. Uja mwanangu lazima mwana wa mgwe mwanangu. Mbwa iwe. Kuiwe. Nakwambia hivi kwa Kiswahili najua hujaelewa. Nakwambia yule mwanao atamuoa tu mwanangu. Yaani amuue mwanangu. Alafu amwache hivi hivi.
Sikubali hata mara moja. Haiwezekani mama. Tutaonyeshana. Tuonyeshane ukenge. Ole wenu naambia. Ole wako wewe mama wewe.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa Masi alinichapa kisa hisabati.
Hapa pa blaza nipo kwa
Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki.
blaza nagonga sasa tulia sasa.
Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Huyu blaza huyu. Huyu. Kitu huku huyu. Blaza huyu. Oh, unatembea na mdogo wake blaza.
Mbona sikujui shida nini?
Unijui? Utanijua tu blaza. Huyu blaza huyu eh. Nilimuona jana pale. Huyu kwa mdogo wetu yule mweupe.
Unaongea nini wewe? Mbona sikujui na sijui mimi na mke wangu tafadhali bwana.
Ngoja wewe. Ngoja blaza huo anataka kutoka sasa blaza sasa. Unajua mtu akinipiga sasa blaza. Chukua sasa atakuja kuniumiza bwana. Utajua leo.
Huyu walimchukua. Alichukuliwa na mwanamume. Akamuingiza chumbani. Baada ya kumuingiza chumbani akamshtua moyo. Baada ya kumshtua moyo dadako akafa. Alivyokufa mimi nikatoka mbio kwa uwezo wangu mwanangu, nilikimbia kule nikamrudisha mwanangu nyumbani. Si unanijua mama yako nilivyo? Ndio hivyo mwanangu, nimemrudisha dada yako. Yaani mimi hawa watu kwa kweli na niwagoshwe vibaya sana. Sikunda kutesewa mwanangu, me moyo wangu waniuma sana. Kwa nini nitesewe mwanangu? Kwa nini nikomewe mwanangu? Mwanangu ajie mbwai. Icho ajie cho nchi hii cha mtu. Basi mtu aizi aniambie mwana wazaje hichi hivi ili muive. Kwai jamani? Mwanangu atendie mbwai. Mwanangu atendie kosani. Mpaka akimkoma miana wati waume mwanangu na uya.
Mama, za kuiva.
Umenisikia mwanangu eh? Yani hawa wasipolipa kwa fedha watalipa kwa damu.
Unaonaje kuniachia mimi jukumu lote nikiteketeza ukoo wote? Sababu mama, mimi nishaiva, sina ninachokishindwa.
Tutaunganisha nguvu zako mwanangu na za kwangu na watatutambua.
Kwa jasho, kwa damu, nipo na wewe bega kwa bega.
Newaone kama hewe ihe kwa mpome, newe ihe kwa mbuzi, yeng'a na yechuta.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa Masi alinichapa kisa hisabati.
Tulia, tulia, ushamaliza kazi yako. Relax, chill down.
Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula.
Unaitwa nani kwanza? Kwa sababu napoua mtu huwa kuna sehemu naandika his name na namba yake, utakuwa 50. Tell me what is your name?
Naitwa Baisa Mhela.
Nimepata taarifa ya mambo mengi ambayo unayafanya. Chawa wangu ameshasema, amesha state. Relax. Wewe ni chawa. Ukitikisika sana unakuwa kama kunguni kudadeki. Tell me, kwa nini unatembea na dadangu?
Sitembei na mwanamke yoyote ndugu yangu.
Nitakunyonga, nitakuzimia na sigara usoni au unijui? Aya, tell me, kwa nini unatembea na dadangu? Afu wiki hajaonekana nyumbani. Anasababisha mpaka sisi tunakuwa tunakula vyakula vya ovyo ovyo. Mara kinajua bi mkubwa juu mapishi.
Tell me dadangu yuko wapi na kwa nini unatembea na dadangu?
Na pia sitembei na mtu yoyote.
Dogo, nimkiri nimwongeze kwenye namba au tumsamehe?
Mzimie sigara jichoni, mzimie kwanza sigara jichoni atoe.
Whatever you tell me, ushauri wako ni wa kipumbavu. Ila twende.
Usinichome brother.
Make sure dadangu anakuwa salama. Na hakikisha mahusiano, kama una mahusiano naye, arudi nyumbani apike, afu mambo mengine yaendelee. We don't want the trouble. I don't want the trouble. Why you like? Twende tu.
Nimekupamba mkwe.
Kumbe mpo. Mimi nimeona kimya nikajua hamna mtu.
Acha uongo. Nimekaa ndani nikasikia nikajua kuna mtu anaiba maji huko. Kumbe ni wewe mkwe wangu.
Mko bwana. Mimi nilipoona kimya nikajua hamna mtu huko.
Kwenda wewe. Nimekaa ndani kweli nikasikia. Maana ulikuwa unachota maji pole pole unamimina kimya kimya tusijue ili usilipe.
Hamna, sikujua kama mpo.
Ila wewe mkwe wangu nimekusanukia. Usijali, siwezi kukuitia mwizi. Hapa nachopizia. Ukichota ndoo 10 na kuja kupitia kwenye mpeke.
Hasa mimi hapa nataka ndoo mbili tu, sitaki ndoo nyingi.
Utanipimia kidogo kampeke kidogo na juu tumapovu tukizidi sio mbaya. Sawa, lakini hamna shida. Mkwe hata kusema nimependeza, nimetupia koti.
Leo mvaa koti leo kama uko mbege ukija sasa itakuwaje?
Watalikoma wenzangu.
Alafu mzee Bushiri, yani nimepata misukosuko jana nyumbani kwangu.
Misukosuko ya gani tena?
Yani maradi kabisa. Naangalia hivi juu hamna wingu, lakini radu zilizotoka hapo. Yani radu. Mungu rumo kabisa radu. Unajua radu?
Sasa ikawaje?
Ghafla naona hivi, naona kitu kimeanguka. Yaani kaja mtu wa ajabu ajabu, sijajua yule mtu, hata njia ya kupita kwa sijaiona. Na mtu kafika tu hapo. Anitishia amani sasa, ananiambia lazima mwanao muoe mwanangu. Si kaongea maneno mengi. Mimi nikawa namuogopa, yaani mpaka hadi kuanguka chini. Lazima mwanao muoe mwanangu, haiwezekani. Si hivi na hivi, kaongea maneno mengi. Kanitishia hali amani maisha yangu kwa mzee Bushiri. Nikahisi kule ule mtoto siku alipata kuweseka. Nikasema si ndo hayo hayo.
Ngoja kwanza mkwe. Siku ile nilikuwa naona aibu mwanangu alipokuwa anaongea, oh baba, muona mtu amekufa hapa ndani. Nikawa naona aibu msije kuonekana kama nimewaozesha mtu alichanganyikiwa. Kumbe hata mkwe nayo umepagawa.
Ehe, yani ndio umerudi hapo hapo. Mimi nimehisi kabisa kichomkuta mwanao na mimi kinanikuta hicho hicho. Sasa sijajua yeye kama alimuona kweli mtu au la, lakini mimi yani nimeona mtu kabisa, yani live hivi kabisa, alafu ananisemesha. Kavaa mavazi ya ajabu, ananiambia, lazima mwanao muoe mwanangu. Kaongea maneno afu kanitishia amani. Alafu katoka huyo, hata alipotoka sijajua. Yaani anapotoka sijui, napotoka sijui.
Mkwe, nimesikiliza stori zako nikaanza kuwaza, kumbe wanawake magonjwa mnafanana, magonjwa ya uoka uoka. Kisa wewe ni mjane unaishi peke yako pale, sasa unaanza kuhisi kuna vitu vya ajabu ajabu vinakutokea. Kama nilivyomwambia mwanangu, kwenda kapime malaria, MRDT tumia mkwe, utapona hayo magonjwa ya kuona vitu ambavyo havionekani, shida labda kwenye damu.
Nikapewa malaria tena.
Na sitaki kuendelea kulipa story nyingi zaidi. Nitegemea leo labda ungeniambia mkwe umependeza, mastori yangekuwa kuhusu suti yangu. Kwa kuwa Umetaiveji. Nenda tuna maji yako nyumbani huko.
Mzee Bushiri, mimi nakwambia swala la kweli kabisa, sijaota. Ni kweli kabisa hivi hivi. He?
Haina haja hata ya kulipa leo. Wewe nenda, mimi nitakuja kupitia kwenye mpege.
Haya. Haya, yaani nijua nitapata hata ushauri mimi, jibu la maana nitalipata kwako wewe, kwa sababu wewe mwile mwenzangu hapa. Haya.
Hivi mkangu, wewe hujavuta picha yani tangu ulivyoenda kuambia wazazi wako kwamba nilikuwa nataka nanili mauzauza manyaunyau hapa ndani ndio yameongezeka. Hiyo ndio picha kamili. Wazazi wako wachawi. Unastuka nini? Wazazi wako washirikina.
Hivi mume wangu kweli kuniambia mimi leo hivyo wazazi wangu mimi washirikina? Eti.
Utegemea ni waze nini? Kama siku zote miaka yote tunaishi kwa amani.
Hivi unajua kwamba hayo mambo yote yanatokea ni usingeniomba ninilie, hayo mambo yote yasingetokea. Unaelewa hilo?
Tasikia. Ili tuelewane. Hata kama wazazi wako washirikina na hayo mazoezi yanatokea. Hebu tufanye unipe tu hiyo nanili alafu tufunge macho tuyaishi.
Wewe chizi. Ah. Samahani.
Yaani kwenye ndoa yangu mke ndiye mwoa mwenyewe, mali nimetoa mwenyewe, ananiita chizi na unaniita samaki. Na unajifanya unaniita samaki.
Ah, samahani mume wangu mimi. Sema mume wangu swala hilo tushaongea ila liishe. Ila wazazi wangu wachawi. Oh, sawa. Hivyo hivyo.
Mtu amefanya nini? Yuko wapi? Wapi? Mkono. Wewe Shamsa, pale kwenye bomba. Pale kisima. Pande upi? Wewe sikiliza, mkae pale. Tuzungumze vizuri. Wewe Umeanza kuona mambo ya ajabu.
Haki ya Mungu, nimemwona mtu kule kisima pale.
Shamsa mwanangu, msikiliza. Hii hali naiona sasa kama inazidi, inatuandama ukoo wetu. Unajua dada yako kule mjini naye alikuwa anaona vitu vya ajabu. Leo tena mkwe wangu, si unamuhitaji, unamuita mama yule, mama yule ambaye alitozesha, alisababisha mwanae akawa dadako, na ameniambia kitu kama hicho. Sasa hii hali inawatokea wanawake tu, wewe mwanamke, dadako mwanamke, yule mama mkwe naye mama mke mwanamke. Haya ni magonjwa ya kike. Yaani nyinyi mnaona vitu ambavyo havipo.
Baba, acha ubishi, nimemwona mtu pale mchawi.
Kwenda wewe ndio muoga na uoga. Uoga siku zote, hata kwenye Biblia imeandika uoga ndio umaskini wako. Jikaze. So kidogo tu tumeona hiki, tumeona hiki. Kwa hiyo mimi natiririsha mvua mpaka unakuta mate yangu ni kama sukari na wewe. Chanzo. Uwe shujaa, uwe jasiri, jiamini. Magonjwa ya kike kama haya nitafanya nikapime familia nzima malaria.
Unashtuka nini? Nasema safari hii mtanitambua nyie. Nilikuwa nimewanyamazia tu, lakini safari hii mtanijua mimi ni nani. Nishaambia hivyo, afe kipa afe beki. Ama zenu ama zangu, tanitambua safari hii. Samahani mkuu, sijajua mkuu kuwa hizi pia ni anga zako. Nisamehe sana mkuu.
Mkangu,
Vipi mume wangu? Mbona unashtuka?
huyu mtu hapa anakupigia magoti.
Hawa watu wadogo tu hao. Nimetamka tu kwa jina la Yesu. Yeye mwenyewe akakimbia, akauona moto unavyowaka. Vipi mume wangu, umeumia?
Umetamka kwa jina la Yesu, mtu ameponyoka.
Kwa sababu jina la Yesu lipo, na ndio maana kaniomba msamaha. Kaingia hapa kakuta moto unawaka.
Sasa mimi na wewe nini unambana mwenzake? Sogea hapo bwana.
Mume wangu wa ndoa halali, usinisukume.
Yote wewe hapa.
Tangu ninunue ile suti, yani nimepata tu suti ya rangi hii, nikaanza kusikia watu wanalalamika matatizo yao, lakini mimi niko salama. Sasa kuna kapengele kamoja, kuna kisanga kilitokea juzi pale, kinagaubaga kabisa, niliona tit for tat, yani kama anavyosemaga Lufufu Mkandala kwenye movie zake, yani alitokea mtu kwenye kanyampasira straight akakam Bila kujua ametokea wapi. Yule mtu alipofika pale, nakumbuka kabisa kwa umakini, ukatokea ghafla. Ulipotokea ghafla, yule mtu akaanza kupiga kelele akilia akisema, nisamee Malikia, nisamee Malikia. Nilipatwa na machale. Wewe niangalie hivyo hivyo. Nikaongeza Biblia, maana suti tu inawezekana haitoshi. Nikaongeza na Biblia. Na wasiwasi, wewe mke wangu, wewe ni mchawi. Hii Biblia nimeenda kwenye kanisa moja amenipatia. Sasa nataka uishike na utamke yale maneno uliyotamka pale ili nipate uhakika kama kweli umeokoka. Shika Biblia mama. Ha! Umeshindwa kushika. Una mambo ya siri. Kama umeshindwa kushika Biblia, haukutamka neno la ukweli pale, kuna mambo ya kichawi uliyafanya. Nilishasema ndani kwangu sitaki siri. Wewe ni mshirikina.
Hapana mume wangu.
Kama sio mshirikina, shika Biblia hiyo.
Mimi nimefanya hivi kwa ajili ya familia yangu.
Mizimu, nimekuja kijukuu chenu, naomba mniangalie, naomba mnione mjukuu wenu. Kuna mtu anakuja nyumbani kwangu, simuelewi, sijui kibwengo, sijui shetani, sijui mwanga, simuelewi. Anakuja kunitishia maisha yangu, eti mwanangu amuoe mwanawe. Haiwezekani. Naomba nisaidieni mizimu, naomba nisaidieni mizimu ya kijiji hiki, mizimu ya ukoo wangu, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie. Mzimu tambo kutambukia kulala, naomba mizimu mnisaidie mjukuu wenu. Nimetamwa, nimetamwa, nimeshika. Naomba mnisaidie mizimu.
Gucci, Gucci,
I go in my Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look, I made you look.
Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look, I made you look.
Yeah, I look good in my Versace dress, but I'm hotter when my morning hair's a mess.
My Versace dress, morning hair's a mess, 'cause even with my hoodie.
'Cause even with my hoodie.
Lakini unatambua siku ile bila mimi pale hungepona.
Eti unataka kuniokoa? Tumbavu kabisa. Nilishasema siri kwenye nyumba yangu sitaki. Kama wewe ni mshirikina, unafanya kwa ajili ya kusaidia familia. Umelala yo, nataka kuhakikisha. Biblia hii hapa. Kula kiapo kupitia hii Biblia. Au ishike na uiguse kabisa.
Je, bila mimi siku ile wewe pale ungepona? Si ulipona kwa ajili yangu?
Unajifanya kwamba ulikuwa unatulinda kwa njia za kichawi. Hatuko salama. Mimi nalindwa na damu ya Yesu Kristo. Ngoja nikuonyeshe. Huyu mwanamke kushika tu Biblia ameyeya, amesepa. Kweli nilikuwa naishi na chini kabisa.
There once was a ship that put to sea. The name of the ship was the Billy of Tea. The winds blew up her bow, dip down, oh blow, my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
Mke wangu, baada ya muda mrefu kunisumbua sumbua, unaninyima hiyo kandambwile. Vipi leo, mbona kirahisi kabisa?
Nataka nikukomeshe tu leo.
Kwenye hiyo sekta sio mzembe. Nitaikeshia hiyo nundu mpaka kuna kucha.
Nikuone leo sasa.
Ah!
Umutima wawe
Kuheshimiwa ni Yesu,
umenye kwagukunda
wa kupewa sifa na mamlaka ni Yesu wangu wa kuabudiwa.
Vipi leo mwenzangu?
Gukunda utagukunda uzi neza ko bibabaza, kandi umenye neza ko nawe byo gushikira. Kunda ugukunda yo yo. Be muntu ukunda wese gira icyo no kwibariza.
Hizi sasa unaenda nazo vipi kanisani?
Unajua ukiamua kubadilika mke wangu, Mungu anabadilisha kuanzia ndani. Kwa hiyo nitakapofika kanisa lolote, kama kuna kitu watakuwa wanakiona kiko sahihi kwenye mwili wangu, watanibadilisha. Kama ni tattoo watanifuta wao, kama ni rasta watazinyoa wao. Ila mimi tayari moyoni nimeshabadilika, nataka niwe hivi nilivyo, ili aweze kuibariki ndoa yangu na kuheshimu.
Tunaenda wote?
Yentempele inchirio, yentempele, yentempele inchiri ya Yesu, yentempele tyo. Astaghfirullah. Ah. Ah. Ah.
Entempere, injili yo, entempere, entempere.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe sana, mimi nipungue, wewe uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe sana, sisi.
Ngithi mawungangedluli Jesu, mawungangedluli Jesu embusweni, izwa ma oh, ah, awulapho lapho abakhe awungizwe, angithi mawungangedluli Jesu wami, mawungangedluli Jesu, yeah. Izwa amazwi yami, yeah. Izwa amazwi ah.
I love you.
Action. Nakula udenda sana.
Nasema nilegeze.
Jambo legeze mdomo.
Unajua kali waisa.
Action bwana, nitapiga watu vibao mimi.
Haya sawa. Stand by.
Action. Wakaeni basi waje jamani, mimi nitakuja nipige watu vibao hapo. Basi muoane kweli.
Eti.
Kampuni tuozeshe.
Mke wa kameramani huyu. Kwa hiyo
Eh.
Ah, we mpuuzi, mke
usijali kuhusu hilo shabiki yetu.
Mashehi toka mfukuzeni mashehi bwana.
wa kameramani, mke wa kameramani. Ana akili kumbe.
Mara nyingi tunapigwa flash kwa sababu ya huyu tu.
Kamfukuze mashehi bwana.
Funga ile mlango.
Haya, stand by.
Mashehi, wifi yako huyu.
Haya.
Ngoja niwaambie kabisa wananchi. Jamani, hawa wanapendana. Mimi sina tatizo. Sawa, mimi nawashuti tu, wasiwaambie ati mimi nawapiga flash
Jamani, kihalali si wenyewe ni shahidi.
kwamba wanapendana.
Mnapendana.
Tunapendana kweli kwenye hii movie.
Mnapendana ile.
Haya.